Njema, taifa lenye afya njema ni taifa linalosonga mbele. Tunashukuru sana, tunawakaribisha katika hafla hii au semina. Semina hii pia tumeenda mbali kama GEARD, tumeona kuwafikia wananchi kwa karibu. Tumeanzisha TV online na inaitwa GEARD Consult Online TV, ambayo hii itakuwa inaongelea mambo ya umeme hasa hasa na majenzi kwa ujumla. Kwa hiyo ni TV yetu, ni TV ya taifa kwa ajili ya mambo ya umeme na mambo mengine ya ujenzi, na ni TV pekee kwenye tasnia ya ujenzi ambayo itakuwa inaongelea vitu kama hivi vya mambo ya umeme, ujenzi. Kwa hiyo vifaa bora, elimu bora ya umeme kuanzia ngazi ya familia na ngazi za juu kabisa utaipata GEARD Consulting Engineers Limited kupitia TV online ambayo ni GEARD Consult Online TV. Tutakwenda kuizindua baadaye, lakini kwa sasa kama wadhamini tukishirikiana na DIT, Institute of Engineers, Student Chapter, wote wapo watazungumza upande wao, lakini tunashukuru sana, wametupokea vizuri. Kama mnavyojua hiki kitu ni kipya kwenye masikio ya wataalamu. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa, lakini mwisho wa siku tumefanikiwa na tutaendelea kufanikiwa, tutawafikia wengi, itazoeleka na tutafika sehemu ambayo kila mtu atakuwa anajua na anapata elimu bora kupitia vyanzo vyetu kama hivi. Karibuni sana. Sio nchini tu, dunia nzima. Yoyote mwenye internet anaweza akaiona wakati wowote, muda wowote. Sisi elimu inatolewa kwa sababu umeme unatumika na umeme ni maisha. Muda wowote, saa yoyote unaweza kupata chochote. Na hii ni internet. Kwa hiyo dunia nzima, kama una bando, una mtandao wako, elimu unaipata muda wowote. Gap kama hilo, ndio maana tunaanzisha elimu bila kuwa na matatizo, bila kuwa na changamoto. Hii isingekuwa fursa. Kwa hiyo ndio maana tunatoa hizi nafasi kufundisha ili mtu bora, na huenda alikuwa hajafikia kiwango cha ubora hicho, akienda sokoni tunamfundisha pia. Tunatumia nguvu kubwa ili kufundisha. Na nafikiri sehemu kubwa tu ya maisha tunaishi kwa kufundishwa, iwe kwenye afya, iwe kwenye kama vitu vya umeme. Kwa hiyo ni elimu tu ndio inayoweza kutufanya sisi watu bora tukafanya na vifaa bora na kazi ikawa bora na maisha yakawa bora.
Chapter yetu hii ya DIT ya wanafunzi. Sisi Institution of Engineers Tanzania tunaunganisha wahandisi wote Tanzania katika fani zao mbalimbali, wote kwa ujumla wao, lakini sio wahandisi tu, lakini pamoja na wanafunzi. Kwa hiyo tunakutana na wanafunzi kupitia hizi chapters ambazo tumezianzisha katika kila chuo. Lakini katika chuo hiki cha DIT tuna chapter ambayo ina uongozi mzuri kwa kipindi kirefu, lakini sasa madhumuni yake tu makubwa ni katika kwanza kuwajengea uwezo viongozi, lakini na wanafunzi waliopo, kutengeneza daraja kati ya wanafunzi wao na kile kinachoendelea katika soko au katika industry. Kwa lugha nyingine ni kama hiki kinachoendelea hapa leo ni kwamba kwa kupitia Institution of Engineers Tanzania, sasa wanafunzi katika ngazi yao hii wanaweza kujifunza nini kinachoendelea katika soko, kile ambacho pengine wanakikosa darasani. Lakini pia tunatengeneza kama jukwaa la wao wanafunzi kukutana. Pengine inaweza kuwa ni ngumu kukutana wanafunzi wa miaka tofauti tofauti au wa field tofauti tofauti, lakini kupitia taasisi ya wahandisi kitengo hiki cha wanafunzi DIT, wanaweza kukutana wanafunzi wote katika ngazi tofauti za madarasa yao, lakini pamoja na elimu zao hizi wanazosoma. Lakini